Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min al-adami ila wujud wa fadalahu wa karamahu ala sairi al-hayawanati wa qala ta'ala walaqad karamna bani adama wa hamalnahum fi barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa fadalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila waja'alahu basharan sawiyan wa tafaddala alayhi bil'aqli min bayni al-anam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil'alamin bidini al-Islam alladhi bayyana lana fihi al-halala wal-harama sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina ayyadu ad-dina wa rafa'ahu manarahu fi mashariq al-ard wa magharibiha baina al-khas wal-'am wa salim tasliman kathira. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim walanabluwannakum bishay'in min khawfin wal ju' wa naqsin min al-amwal wan nafsi wath thamarat wa bashshir sabirin. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam الحديث عن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجب امرئ المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا المؤمن إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume mtukufu wa daraja, mtume ambaye ameishi katika hii ardhi, lengo na dhamira ni kutufundisha sie Uislamu, vile vile kutupea mazingatiwa yote ambayo kwamba yangetupeleka sie katika uwanja uliokuwa mwema, uwanja wa pepo, sehemu ambayo kwamba ni bora, sehemu ambayo kwamba ni pepo, sehemu ambayo mimi na wewe katika mbio zetu zote kila mtu anataka hiyo pepo. Ama baada ya hayo, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejitengezea mema ambayo kwamba mimi na wewe tunayataka tukayakute yale mema ambayo yatatusababishia mimi na wewe tukiingia katika pepo. Ama baada ya hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika miongoni mwa yale ambayo kwamba ni mema tunaelezwa mimi na wewe tujifungamanishe nayo, ni kwamba Allah anasema waman yataadda hududallahi faulaika humu dhalimun, na wale ambao kwamba wataikengeuka na kuiruka na kuikataa na kuipea mgongo mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzikataa sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika hao ni wale ambao kwamba wamejidhulumu, au hao ni madhalim. Kwanza wamejidhulumu wenyewe nafsi zao, alafu pili wakawadhulumu ambao kwamba ni wasaidizi wao.
Waman yataada hudud Allahi, na yule ambaye kwamba ataikwepa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalama nafsa, mtu huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. So ukiruka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, hakuna uliyemdhulumu ila umeidhulumu nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amarana, ametuamrisha Mwenyezi Mungu bitaqwa, tumche. Wanahana anil fi'li wanahana, na akatukataza an fi'li almaasi wal munkarati, kuyafanya maasia na mambo ambayo kwamba ni ya kutukiza. Mambo ya maasi tumekatazwa ndugu zangu katika imani. Lidha, tujifungamanishe na mema hali itakavyokuwa, tujifungamanishe kutokamana na sifa ya kutenda wema kihali vile ambavyo kwamba itakuwa. Mimi na wewe tusirudi nyuma, mimi na wewe tubakie katika mstari wa kuyatenda mema. Ndugu zangu katika iman, maudhui yetu fupi tu ambayo kwamba tutaenda kudiriki ndani, tutaenda kubakia pale ndani kwa uchache wa muda, tutaizungumzia mlango wa subra. Tutazungumzia subra ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat al-Imran aya 200, Allah anasema ya ayyuha alladhina amanu sabiru wasabiru, enyi mlioamini subirini na muendelee kusubiri. Ndugu yangu katika iman, ukisema wewe umesubiri sana, mbona mimi nimesubiri tu sana bwana, mbona mimi nimekuwa msubirifu tu sana, amenifanyia madhila, amenifanyia vituko, amenifanyia hivi, mimi yote nimesubiri haya. Lakini mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala namna ambavyo kwamba laiti utasubiri yale mazuri atakupea. Sote tunajua wazi na sote huambiana, kila baada ya uzito kuna faraja fulani inakuja, kila baada ya dhiki kuna faraja utapata. Lakini mwanadamu wa leo ni yule ambaye kwamba anataka vitu vimjie kwa haraka haraka, ambapo si hivyo ambavyo kwamba wewe unataka. Hatuko katika dunia tuishi tu katika raha tambarare, hatuko katika dunia tuishi tu vile tunavyotaka, isipokuwa kuna mitihani tutapishana nayo. Allah anatuuliza ndani ya Qur'an, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anafikiria mwanadamu katika ulimwengu tulimpeleka tu akakae mororo tu, tulimpeleka yeye akakae kana kwamba yuko katika nyumba yake, ama tulimpeleka katika ulimwengu huo, ulimwengu mzima iwe ni sitting room, yeye amekaa anaangalia tu TV. Anafikiria mwanadamu tumempeleka pale hakuna mitihani ataipata, na hiyo mitihani ukiipata ujue kuenda nayo, lazima uwe na subra. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza akituambia kwamba ndani ya Qur'ani vile vile ndani ya Surat al-Baqara aya 155 anatuambia Mwenyezi Mungu, wala nabluwanakum bishai'in, wala nabluwanakum bishai'in, hakika tutawaonja kutokamana na vitu, tutawaonja kutokamana na vitu, minal khawfi, kuogopa kwamba sehemu fulani haiendeki, wewe mwenyewe ni muoga kwanza, kuogopa. Kila mwanadamu awe awavyo, hakuna ambaye kwamba anapenda kufa. Hata yule ambaye kwamba ni mkorofi kiasi gani, lakini anaogopa kufa, kwa sababu huwezi kuriski kutokamana na maisha yako kwamba mimi nitalifanya maana ni pakukatwa mkono, lakini utie hivyo hivyo mkono, utake kusikiza tunafanya experiment, nataka kuona itakuwaje, hii nataka kujua, hii nataka. Lakini hakuna hata mmoja ambaye kwamba atataka kufanya experiment ya kujinyonga, isipokuwa anayejaribu ambaye anasema mambo na kujinyonga, yeye hujinyonga kweli. Na si kwamba eti tunazungumzia kujinyonga tukasema kujinyonga itakuwa ni sawa, hakuna usawa. Allah anatuambia wala nabluwanakum bishai'in, hakika tutawaonjeni kutokamana na vitu, minal khawfi, kutokamana na hofu ama kutokamana na kuogopa, waljuu, alafu na njaa, tutawapatia mtihani wa njaa, wanaksu minal amwali, alafu na kupungua kwa wanaksu minal amwali, kupungua kwa mali, mali zitakuwa kupatikana ni shida, wanafsi wathamarati, alafu na watu kufa, watu wanakufa kupishana. Unasikia taarifa kila ukiangalia taarifa BBC unakuta kuna mamilioni na mamilioni ya watu wamekufa. Hivi ni juzi tu ilikuwa ikiletwa katika TV unaonyeshwa kuna watu sijui milioni 2 wamekufa na korona, kuna watu 900,000 wamekufa na korona. Kila siku unasikia malaki na malaki ya watu wamekufa. Kwa hiyo wajibu alaina an nasbir, ni tuwe na subra na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqs min al-amwali, na nafsi tuta Wa naqsi min al-amwali, na kupungua kwa mali, wathamarati, alafu na matunda. Sasa ukija ukiona mambo yamejitokeza kama hivyo, Bwana Mtume anaambiwa mambo kujitokeza kama hivyo, hawa ambao kwamba wanastahiki wajue hivyo, ya Muhammad, wabashiri sabirin, na uwabashirie wale watu ambao kwamba wanaweza kusubiri, na wabashirie wale wanaosubiri kwamba utapunguziwa kutokamana na vitu. Vitu gani? Hofu, mtaletewa kuogopa, mtaletewa njaa, na njaa ipo kweli. Nenda dukani ukaangalia bei za vitu namna zilivyopanda. Wa naqsi min al-amwal, alafu na mali zitapunguzwa, mali zitakuwa kidogo, watu wanalia kila kitu ghali. Wanafsi wathamarat, alafu nafsi kuondoka ondoka, watu kufa. Wathamarati, na matunda kupotea. Wabashiru sabirin, na uwabashirie wale ambao kwamba wanasubiri. Wakadhalika yaqulu Allahu jalla shanu, na anasema tena Allah katika surati Zumar, anawaambia innama yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika tutawapea wale ambao kwamba wamesubiri, wale waliosubiri tutawapea ujira wao, ujira ambao kwamba hauhisabiki. Allah anaahidi kwamba atakayesubiri atalipwa ujira ambao kwamba ni mwingi mpaka hauna idadi. Kwa hiyo mimi na wewe ni wajibu kusubiri. Ala sabili mithali, tumwangalie Ibrahimu alayhi salatu wasalam, alisubiri kutoka anabebwa anaingizwa mpaka kwenye uteo, arushwa kwenye moto, bado anasubiri. Akaingizwa kwenye moto, bado kwenye moto, yuko ndani ya moto, lakini bado anasubiri. Alafu turudi tukamwangalia Ismail alayhi salam. Ismail anasubiri mpaka anawekewa kisu cha shingo, amewekewa kisu, baba yake anachinja, lakini yeye asema insha Allah mina sabirin, utanikuta ni mwenye kusubiri. Kadhalika ifuate kwa Nabiullahi Ayub, anakuwa na ugonjwa zaidi ya miaka 15. Ayubu ni mgonjwa, analiwa na mabuu, mwili wake unaliwa zaidi ya miaka 15, anaumwa namna hii mpaka wakeze wote wanamtoroka, anabaki tu yeye, lakini bado Ayub amesimama pale pale, ako na subra. Alafu turudi tukamwangalia Bilal. Bilal anatandikwa, anakatwakatwa mgongo na viboko, anatiwa chumvi, anawekewa mawe, anaburuzwa kwenye jua kali la Maka, lakini bado Bilal yuko katika subra. Turudi moja kwa moja, nenda ukamwangalie Sumeya radhiyallahu anha. Sumeya anaadhibika, Sumeya anateswa, Sumeya anateswa mpaka anadungwa mkuki. Sumeya anadungwa mkuki kabisa, na ile kwa auliwe. Mtoto wake anaona, mumewe anaona, wote mnaona kwamba fulani anateseka hivi, lakini bado wote wakawa wana subra. Kwa ajili gani? Wanajua innama yuwafa sabiruna ajruhum bighairi hisab, kwamba Allah ameahidi atawalipa wale ambao kwamba watasubiri kwa ajili yake malipo yasiyokuwa na idadi. Lidha ni mimi na wewe tuwe na subra na tuweze kuiona mifano hiyo ambayo kwamba tunatajiana. Waqala taala, na anasema Mwenyezi Mungu katika surati Shura, azungumza Mwenyezi Mungu katika surati Shuara, anasema katika aya ya 43, Allah anasema walaman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur, na kama mkisubiri na mkasamehe, mnatendewa mabaya, msubiri alafu musamehe. Mtu anakutendea ubaya umsamehe, alafu yale anayoendelea nayo uwe mwenye kusubiri. Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hilo hamna analolitenda isipokuwa yule mwema. Takupigia mfano wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na hikma ya kusubiri na hikma ya kuogopa na hikma ya kusamehe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikienda msikitini kila siku, kila siku akifika, kama ataenda msikitini, mwisho akimaliza ni pale aingie msikitini ni akae ajidondoe miba ambayo kwamba imemdunga miguuni kwenye nyayo. Kila siku, kila siku kuna bwana mmoja yeye hurauka akaenda akamwaya mwaya miba ili kumuudhi tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume ikawa ni kawaida kila siku akienda msikitini mpaka ajiondoe miba, mpaka ajiondoe miba. Mtume siku ya kwanza ikapita hana miba, haoni miba.
Siku ya pili haoni tena kuchomwa na miba. Siku ya tatu hajioni tena kuchomwa na miba. Akaanza kuingiwa na wasiwasi, hivi yuwapi? Hivi nani? Maskini mweka miba labda anaumwa, maskini mweka miba labda kafa, maskini mweka miba labda kadhurika. Sasa katika wasiwasi wake Jibrili akamshukia akamwambia, ni fulani ndiye ana uradi wa kukuwekea miba kila siku ili uudhike ukatae kuja msikitini fajiri, ili uudhike usipende kuingia hapa msikitini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa kwamba ni Abdullah bin Ubay bin Salul ndiye anayemfanyia hivi, akaondoka moja kwa moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuenda kumuona hasidi wake anayemwekea miba. Niambie, ni mimi na wewe unadungwa na miba kila siku ukienda msikitini, lakini hujui unawekewa ni nani. Baadaye mtu fulani akudokolea akwambie ni fulani ndio kukuwekea miba, wewe utamfanyaje wewe? Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ni fulani ndio anakuwekea miba, yeye akaamua kwenda kumjulia hali, akaenda kumsalimia. Alipokwenda kumsalimia, alipofika naye kumwona Mtume akaanza kumchangamkia kabisa. Bwana Mtume anamwambia yeye, nilijua kwamba unaumwa. Kwa sababu gani? Kawaida yetu unayoifanya kule mlangoni sioni tena. Leo siku ya tatu na wasiwasi, sidungwi na miba bwana. Bwana Mtume akaonyesha usamehevu. Lidha laman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Ndugu zangu, tuwe ni wenye kusubiri kutokamana na misukosuko ya aina yote ambayo kwamba sisi tutaipata. Kwa ajili ya kusubiri ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia mema yale ambayo kwamba sisi tunayategemea. Allah anazungumza akituambia wastainu bisabri, na muendelee kusubiri katika dunia, endelea kusubiri, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwe ni mwenye kusubiri. Nitakupigia tena mfano wa kusubiri. Tuende kwa Nabiullahi Zakaria. Alikuwa ni mwenye kumuomba Mungu bila kukoma, akimuomba ya Allah, nataka mtoto na mimi nipe mtoto mwema ya Allah, nipe mtoto mwema ya Allah. Tunaambiwa Zakaria aliomba dua hii kwa muda mrefu zaidi, kisha Allah akaja akamjibu akampata mtoto kwa jina Yahya alayhi salam. Sasa laiti kama angeomba tu alafu akayabwagilia mbali akaona kusumbuliwa, basi angekuwa bado hajapata yule mtoto. Lakini aliomba na akawa ni mwenye kuomba kwa kuomba na kusubiri results zake, kwamba siku kati ya siku Allah atakuja kumjibu, na Allah alimjibu. Istainu bisabri wassala, na uendelee kusubiri na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wanaosubiri. Ndugu zangu katika iman, wanaosubiri Allah anawajali, wanaosubiri Allah anawapenda. Allah anaendelea kutuambia ndani ya Qur'an akisema, wala nabluwannakum hatta na'lamu mujahidin minkum was-sabirin. Asema tutawapatieni, tutawatia katika misukosuko, tutawapatia mitihani, tutawapatia shida, hata mpaka tutawaonjeni, tutawapatia mambo na mambo na mambo. Labda ufiliwa na mkeo, ukawa mwingine akagongwa tena na gari akafa, watoto wakawa ni wenye kufa, labda maisha yanakwenda sivyo ndivyo. Allah anatuambia wala nabluwannakum, tutawapatieni misukosuko, tutawapatieni mitihani, hata na'lamu, mpaka tujue kati yenu nyinyi wanadamu, almujahidina, tuwajue wale mujahidin, almujahidina minkum wasabirin, tuwajue kati yenu mujahidin na wale asabirin, wale wanaosubiri. Sasa haya yote ni kwamba sisi, mimi na wewe, tuko katika vipimo vya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo imekuja katika hadithi mrefu Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundishe hadithi ambayo kwamba imetokamana na Malik an Abi Malik al-Harith bin Asim al-Ashari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuhuru shatr al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan. Yani maneno mengi haya yakaja, lakini katikati baadaye kukatajwa wasabru dhiya, na subra ni kivuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subra ni kivuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna yale mema tunayoyataka mengi na mengi ambayo kwamba yaweze kutusaidia. Kwa hiyo tuipate sifa miongoni mwa sifa ambazo kwamba wanafaa kuwa nazo waumini, na sifa kati ya moja kati ya hizo ni sifa ya subra, ni sifa ya subra, sifa ambayo kwamba usichukue hatua kwa mikono mbio mbio.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokelewa katika hadithi iliyopokewa ni Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema ajaba al-amru mu'min, inashangaza matendo ya waumini. Matendo ya waumini inashangaza. Matendo ya waumini ni matendo mema. Inamruhu kulluhu lahu khair, hakika matendo ya waumini kwao yote ni mambo ya khair. Kule mahali kwengine tukaambiwa in asabahu shar, wakipatwa na shari waumini wao shukuru. Na ambapo kwamba hadithi kama hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba walaisa dhalika li ahadin illa almu'min, na ile la kwamba mambo yao yote huwa ni kheri, matendo yote yanayodhihiri mbele zao kwao huwa ni kheri, haipatikani kwa umma mwingine isipokuwa kwa Waislamu tu au kwa waumini tu. Kwa sababu mimi na wewe tukishiba sana huwa mafedhuli, tukiwa na njaa sana huwa mafedhuli, tukilala sana pia hulaumu, tukikosa usingizi twalaumu, mtu akitembea sana talaumu, akishinda kukaa talaumu, nchi ikinyesha mvua nyingi talaumu, tukikosa mvua talaumu, kukiwa na vumbi twalaumu, kukiwa na jua twalaumu, kukiwa na mvua twalaumu. Hivyo yani sisi hatuishi lawama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokaa katika hadithi akisema ajaba al-amri mu'min, inashangaza kutokamana au ni ajabu mambo ya waumini. Inna amruhu kulluhu lahu khair, hakika matendo yao hao waumini, hakika matendo yake muumini yote kwake ni khairi. Matendo ya muumini kwake yeye yote ni khairi. Kwa nini? Walaisa dhalika li ahadin illa limumin, na hayo kuwa hivyo haiwi kwa watu wengine isipokuwa kwa waumini peke yake. In asabatuhu shar, muumini akipata jambo la shari, antembea alafu akadungwa na mwiba muumini, fakana khairan la, husema ni khairi pia. Muumini ametembea alafu akachomwa na mwiba, kule kutoa kwake ule mwiba, unaweza ukachomwa na mwiba ile unautoa ukiinama, unainama utoe mwiba, unasikia jiwe linapiga ukuta. Kumbe ule mwiba kule kuinama kwako ilikuwa unaepushwa na jiwe. Matendo yao yote yanashangaza waumini, na haiwi kwa wengine isipokuwa kwa hao waumini tu. Waumini wakifikwa na jambo ambalo kwamba ni la shari, huwa ni kheri kwao. Amefikwa na shari hasa, lakini ni kheri kwake. Wa in asabatuhu dhar, na akipatwa na jambo baya muumini, sabara, yeye usubiri. Hivyo tukitaka sifa ya kuitwa sisi ni waumini, tujaze subra nyoyo zetu. Fakana lau khaira la, na huko kusubiri huwa bora kwake. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Ndugu zangu katika imani, tunaelezwa kutokamana na sifa ya kusubiri. Ni sifa ambayo kwamba itatusababishia mimi na wewe tukiingia katika pepo. Na kiukweli ni kwamba hakuna muumini hata mmoja yule ambaye kwamba yeye akiisha hataki pepo, isipokuwa sote tunataka pepo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Atai ibn Abi Rabahi qal, Bwana Mtume anasema qala li Ibn Abbas wa ana Atai ibn Abi Rabahi, imetokana na Atai babake Rabahi, qala, anasema qala li Ibn Abbas, asema aliniambia mimi Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi Allah waende wao, ala araaika mraata min ahli aljanna, wewe wanaulizana, anamuuliza hivi, wewe ushamuona mwanamke wa peponi? Mimi na wewe tuulizane maswali haya, maswali wanaulizana hivi, wewe ushamuona mwanamke wa peponi? Kulikuwa na mwanamke mgonjwa. Huyu mwanamke alikuwa anaugua ugonjwa wa kuanguka, mara ameanguka sokoni, mara ameanguka barabarani, mara ameanguka wapi, mara ameanguka wapi. Lakini sasa ni mama maskini, anajuta, anaona aibu, ndipo wakati mwingine anaanguka mbele za watu, inabidi ndipo ni nguo kufinikwa finikwa. Sasa huyu mama akawa na wasiwasi. Maswahaba, huyu mama akamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, naomba uniombee dua kutokamana na ugonjwa nilionao, nataka uniombee dua. Huyu mama sasa ndio maswahaba anaulizana, wewe hivi ushamuona mwanamke wa peponi? Wewe ushamuona mwanamke wa peponi? Atai bin Abi Rabahi, qultu bala, Akasema hapana, sijamuona. Qala, akasema hadhihi mraati, huyu mwanamke mwenyewe anapita, wanasema huyu mwanamke atati nabii sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume. Faqalat, akasema inni usra'u, mimi nina ugonjwa wa kuanguka. Inni usra'u wa inni atakashaf, mimi nina ugonjwa wa kuanguka na ninapoanguka basi nakashifika, ya Rasulullah, naaibika. Fad'u Allahu ta'ala li, niombee Mwenyezi Mungu mimi ugonjwa huu niondokee. Qal, Mtume akasema in shi'ti sabarta walakil janna, kama ukipenda subiri ubakie na ugonjwa huo huo, endelea kusubiri na utaingia peponi. Wa in shi'ti da'autu Allahi ta'ala an yuafiyaki, na ama ukitaka nikuombee Mwenyezi Mungu na ugonjwa huu utakuondokea. Amepewa two multiple choices, ambiwa ukipenda nikuombee dua huu ugonjwa upone, ama ukipenda subiri. Ukipenda subiri utapata pepo, ama ukipenda nikuombee dua ugonjwa upone. Mimi na wewe tungechagua lipi? Faqalat, basi yule mwanamke akasema. Angalia wenzetu walivyokuwa wanapenda kheri. Jibu la mwanzo alilojibiwa ni Mtume, aliambiwa inshiti sabarti walakil janna, ukipenda subiri ili ukaingie peponi. Tunazungumzia subra, ukipenda subiri utaipata pepo. Wa inshiti da'autu Allahi ta'ala an yuafiyaki, na ukipenda nimuombe Mwenyezi Mungu atakuponya. Ameambiwa ukipenda kubali nikuombee dua Mungu akuponye. Ya pili, ukipenda subiri upate pepo. Basi huyu mama faqalat, akasema asbiru, mimi nitasubiri, acha nibaki na ugonjwa, asbiru, nitasubiri. Faqalat, akasema inni atakashif, lakini ya Rasulullah, mimi nakashifika. Fadiu llaha alla atakashaf, basi niombee Mwenyezi Mungu ili nisikashifike. Fadaaha laha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea. Angalia wenzetu wako radhi yeye abakie na ugonjwa, awe ni mwenye kusubiri ugonjwa ule, maadamu ataipata pepo kwa kusubiri, basi wako radhi kwa kusubiri ili waipate pepo. Lakini mimi na wewe iwe tutashindwa ni kusubiri, ndugu zangu katika imani. Bila shaka hakuna anayeshindwa. Neno kusubiri hakuna anayeshindwa. Ni mangapi na mangapi na mangapi na madhila tunakumbana nayo na bado tunasubiri, ila hali sisi tunataka kheri tu ije. Ama kusubiri, sisi husubiri kwenye maovu tu, lakini kusubiri kwenye wema tunashindwa. Ndugu zangu, tunapotaka kuizungumzia mada hasa lengo kusubiri, wallahi tutamaliza muda mrefu mno, lakini subra inataka kila mtu ajifunze na ajikumbushe namna gani, vipi ambavyo kwamba ataweza kuishi na akiwa na subra kutokamana na balaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutokamana na subra katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abi Huraira anasema ana Nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye, qala, Mtume amesema laisa shadid bisur'ati, si shupavu yule mtu ambaye kwamba hushikana miereka, si shujaa, hana nguvu yule mtu ambaye kwamba akikasirika tu huamua yeye akataka kupigana na watu. Hapana, inama shadidu alladhi, hakika ya shujaa ni yule mtu ambaye kwamba yamliku nafsahu inda alghadab, ataweza kuimiliki, ataweza kuishika, ataweza kuishinda nafsi yake wakati amekasirika. Hadithi hii bado inatufundisha kusubiri. Vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Abu Huraira, anasema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ma yazalu bala'u bimu'min wala mu'minatin fi nafsihi, haitomfika balaa muumini yeyote mwanamume na muumini yeyote wa kike katika nafsi yake, wa waladihi, mfike kwa watoto wake, wa malihi, ama ifike katika mali zake, hata yalaqahu Allahu ta'ala ma alayhi khati'atuhu, isipokuwa yale ambayo kwamba anayapata kutokamana na balaa ni Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake kutokamana na msukosuko wa aina hiyo.
Lidha, ndugu zangu katika imani, tufanye bidii kukumbana na kujiingiza kwa kuwa na subra katika kila mtihani ambao kwamba tutakumbana nao. Mwenyezi Mungu ajalie machache haya yaliyozungumza yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.